Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya, ambapo mchezo huu kikanuni basi Tanzania Prisons ndio ambao watakuwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbuko Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, basi Young Africans wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 14. Yanga amefunga mechi 12, yani ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi. Yanga Sports Club ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja tu. Young Africans wamefunga mabao 34 na wao kuruhusu mabao 7, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 27, na Young Africans wana pointi 37 katika nafasi ya kwanza katika mechi zao 14 ambazo wamecheza. Lakini Yanga wanakwenda kucheza na Tanzania Prisons ama Prisons ambao msimu wanaonekana kuwa vizuri wakiwa katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Prisons wamecheza mechi 14 sawa sawa na mechi za Yanga, wao wameshinda mechi 4 wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo mitano. Na kwa upande mwingine Prisons wamefunga mabao 13 na wao kuruhusu mabao 16, kwa maana kwamba wanadaiwa goli 3. Prisons wana alama 17 katika nafasi ya 9. Na ikumbukwe mara ya mwisho Yanga kucheza katika mkoa wa Mbeya walicheza dhidi ya Ihefu na kuweza kupoteza kwa bao 2-1. Hatimaye wanauli tena Mbeya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa mzunguko wa 15. Na kwa upande mwingine mchezo huu Yanga Sports Club watakuwa wamehitimisha mechi zao za mzunguko wa kwanza wa ligi kusoka Tanzania bara, na mara baada hapo duru la lala salama wa Yanga Sports Club watakwenda kulianza katika mechi zinazofuatia mbele mara baada ya Prisons. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia katika mchezo huu, je, ni klabu gani unaiona ikienda kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake? Tuambie eneo la comment, na kama unaamini klabu yako itaibuka na ushindi, like video yetu. Ikumbuke historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara 18. Katika mara 18 Young Africans anaongoza kwa kushinda na anaonekana mbabe mbele ya Prisons, ambapo Young Africans wameshinda mara 11 wakitoa sare michezo 6, na Prisons amewahi kumfunga Yanga mara moja katika historia ya wajilajila Prisons. Kwa hiyo huu ni mchezo wa 19 wanakwenda kutukutana, inaonyesha wakikutana zaidi Young Africans ndiye ambaye anaongoza kwa kuibuka na ushindi. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, klabu ya soka ya Yanga imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana kwa sababu tofauti tofauti. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Mailasle Makudubela Skudu. Nyota wa pili ni Salumu Abubakar Sure Boy ambaye naye pia bado anauguza majeraha yake ambayo aliyapata katika mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Nyota wa tatu ambaye Yanga watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga watamkosa kwa sababu bado hajarejea nchini Tanzania, alikuwa katika michuano ya AFCON, ni Stephane Aziz Ki ambaye muda wowote kuanzia sasa atawasili nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wenzake wa Yanga. Na bila kumsahau screen protector Diarra za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu tayari ameshawasili nchini Tanzania, lakini bado hajaweza kuingia katika ule mfumo wa kocha anaofahamika kwa jina La Miguel Gamondi kwa sababu bado hajaweza kupata wasaa wa kutraining na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo huenda katika mechi ijayo Young Africans mchezaji anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra Screen Protector akarejea, ambapo ikumbuko Yanga wakimaliza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka Tanzania Prisons, mechi itakayofuatia wataicheza tarehe 17 dhidi ya KMC. Kwa hiyo katika mechi hii Yanga huenda wakapata huduma ya mchezaji Stephane Aziz Ki sambamba na Djigui Diarra kwa sababu tayari watakuwa wameshafanya mazoezi na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Yanga watawakosa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons.